Shwari, ni vipi?
Ah, ayo.
Kwema.
Kwema mwanangu.
Karibu.
Ukoje? Mungu anasaidia.
Umepaonaje Bongo?
Bongo fresh, mbona airport kubwa mwanangu? Mmetushinda kabisa. Babu, nimefurahia kuona.
Babu. Bwana mimi mara I know I can tell.
Nimefurahia kuona fan number one. Fan number one man, fan number one eh?
I can tell.
Sasa hizi ndo zinaitwa sasa online.
Mambo yameisha hiyo.
Mambo yameisha.
Karibu sana Bongo.
Ni mara yako ngapi kuja Bongo?
Si hapa nyumbani mwanangu. Hapa ni home. Wale kule huko ndo sasa kwingine, huko ndo ugenini. Hapa ndo nyumbani. Sasa hizi za ndani hizi mwanangu. Na kuchambia hizi sasa hapa ndo nyumbani mwanangu.
Cassypool, kwanza karibu sana Tanzania.
Nashukuru alhamdulillah.
Na pia umeonaje mapokezi ya Tanzania? Babu wa TikTok hapa amekuja.
Legend mwenyewe nimefurahia sana. Mi fan wake number one.
Okay.
Na nimeona for the first time nimekuona, nafurahia sana ndugu yangu.
Mimi nakuona kila siku.
No, moja kwa moja. Moja kwa moja.
Yeah, moja kwa moja first time, yes.
Yeah.
Sasa Tanzania jua ni mara ya ngapi Cassypool chawa wa Ruto, Mheshimiwa Rais wa Kenya, kutua Tanzania?
Nimefurahia sana. Sasa hii inaitwa chawa mama. Nikikanyaga Tanzania mimi ndo chawa mama.
Bwana bwana.
Nikitoka Kenya mimi ni chawa Rais Ruto. Kwanza pokeni salamu kutoka kwa Rais William Samoei Ruto, na tumefurahia sana kufika hapa. Hii ni mara yangu ya tatu, 8 years ago I was in Tanzania. Lakini saa vile nikabaki Kenya na nikatulia.
Sawa sawa.
So this is my third time in Tanzania.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Watanzania watakuwa wanajiuliza kwa nini yeye amekuja Tanzania? Kuna nini?
Nimekuja Tanzania kwa sababu number one ni kwa sababu ya Chief Goodlive. The homecoming ya Chief Godlove ambayo itakuwa inafanyika pale Mbeya. Na sababu ya mimi kumfuata. Kwanza Wakenya wanauliza, mbona uko bado kwa nyumba ya mamako? Mbona bado uko huko? Kabla tujaendelea na hiyo maneno.
Sio nyumba ya mamangu, nyumba kwa wazazi.
Mbona uko bado kwa wazazi?
Walijiongeza, sasa wana mali nyingi, tutazipeleka wapi? Eh?
Hiyo ni hatari.
Sio hatari. Sasa sijui watu wanataka nihame niende wapi?
Hiyo tutaongea. Huyu ametrend sana Kenya. Huyu ni msanii mkubwa sana Kenya, big time.
Eh?
So naweza kusema the reason why I'm here is because of Chief Goodlive na kwa ile homecoming yake. Na mimi nimekuwa nikimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wanangu sana walikuwa wananisisitizia, tunataka utulete Chief Goodlive Kenya. Nenda alafu tumeona shughuli ambazo amekuwa akipiga, shughuli ya kusaidia mayatima, shughuli ya kugawa misaada, shughuli ya kuelimisha vijana kupitia maadili, jinsi wanaweza kutengeneza mitaji. Na tukaona mimi ni rafiki ya watu ambao wanajielewa. Mimi kama chawa rais lazima nikuwe rafiki ya watu ambao wanajielewa. Sasa mimi ni chawa rais, mimi ni chawa mama, basi nakuwa chawa Godlove. Alafu mshikaji wangu babu hapa wa TikTok tuko naye hapa. Yeah. So nimekuja kufuatilia na sio mimi peke yangu. Kuna more than 200 young men wenye wamekuja kupitia basi na nini, tutakuwa pale nao Mbeya tukienda kufanya hiyo uchinjaji. Inaitwa sijui niite tambiko ama niite nini. Inaitwa Kiswahili, unajua naweza sema kitu kwa Kiswahili kwa ni Kiswahili tofauti. Ile uchinjaji inaitwa nini bwana ndugu yangu kwa Kiswahili?
Tuseme kafara.
Sio kafara, tambiko.
Sio kafara, ni tambiko. Unajua siku zote mtu yote ambao ni tajiri anajielewa lazima uchinje mwanangu. Sisi watu wenyewe tunajielewa lazima tuchinje. Sasa ndo tumemfuata, alafu tutamchukua tena naye Kenya. Inshallah.
Na mimi nitakuwemo.
Inshallah. Na pia babu wa TikTok atakuwa mkubwa sana huyu.
Eh?
Huyu superstar Kenya kushinda superstar kunishinda mimi huyu. Huyu babu huyu superstar ukimpeleka Mombasa Stampede hawezi kupita.
Sahihi kabisa.
Kabisa.
Sasa swala la kuhama nyumbani bwana, na kujibu vizuri.
Yeah.
Nitamwachia mwanangu Chief Goodlive. Kama atanihamisha nitahama.
Aha.
Kwa sababu nimemwona, wajua nyinyi mimi namjua Chief Goodlive kabla hamjamjua. That's the main problem, watu wanashindwa na mimi.
Aha.
Umeona eh? Juzi nashukuru amenilipia fine milioni 5.
Imetrend sana Kenya.
It's like a piece of cake, unaona?
Imetrend sana Kenya.
Kwa hiyo atakaponihamisha mimi nitakwenda, atachanganya mali alizonazo tulizo nazo, tutasonga mbele.
Mojawapo ya vitu ambazo nimemfuatilia na nikaona unajua mtu kutoa fine na kusaidia na kufanya kitu kama hiyo, si tunamcelebrate. Na roho yake safi, why not? Why not support Chief Goodlive? Why not, you know, na nyinyi kama mtaki, si tutamchukua tunamrudisha Kenya, tunakaa naye huko Kenya.